The package.
Cheke.
Tommy.
Kichwa mtumba, akili special. Share. Japo nina pumzi, kubomoa kila kitasa ni maamuzi, niacheni muuni. Naoa sasa, sina idadi ya midomo loitembezea kipaza yote tisa. Mungu mwema kuwa hapa sikuwaza, mwagizie vyote Rolls Royce Japani, utampeleka kote shopping malls mlimani, mlushe chaka zote waterfalls Miami, yote tisa kubwa, simletee utozi chumbani. Mani utabadili njia, wachelami ufate miba, tabadili line usiwe wani kipiga, utakimbia mtani utakudai kwenye msiba, yote tisa dawa ya deni kulipa ndo shida, huna dream una focus, system ina brokers, umeslim kwa promoters, kwa bia tu na drop bars, na jita rap monster, why you can conquer, yote tisa. Hii mainstream imejaa mabogas, ulitaka
Yeah.
Yeah.
sparks nikapata kwa kuhaso, kataka Bugatti na sikuata na kipaso, nikapewa michapo, kuna mshua anaishi hapo, yote.
Sijui unanielewa eh?
That's right, that's right.
Ya yote tisa, believe Mungu atafanya njia. Na leo tuko na Tommy Thomas kwenye exclusive interview.
Yeah.
As usual, tunakuaga na part mbili, yani ile time ya udaku zile tano kali, lakini pia tunakuaga na exclusive interview.
Yeah. Yeah.
Na kama kawaida yetu mtu tatu tupo mundani.
Uh-huh.
Teresia Patrick here, KA Teddy Dana, lakini Roy pamoja na Twitchy.
Po, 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 po.
Na leo kwenye exclusive interview kama tulivyokuambia kwamba baadaye tutakuwa na exclusive interview, tupo na Tommy Thomas, mtu anayefanya vizuri sana kwenye game ya hip hop.
Thomas.
Bwana Tommy, unaua sana.
Vibaya sana.
Unaua sana yani.
Afu wiki hii tumefululiza kufanya Yeah.
Wana hip hop sana eh?
Hivi Tommy, unajisikiaje unakutana na mtoto wa kike afu anakuambia da mwanangu unaua sana kwenye hip hop?
Naona ni kitu fulani kizuri.
Yeah.
Kwa sababu tunafanya hip hop wengi, mashabiki zetu wengi ni wanaume.
Okay.
Yeah, kweli.
Hata ukifuatilia mimi kwenye IG yangu, ukiangalia audience wengi wanaofuatilia ni wanaume.
Okay.
Lakini sasa hivi bwana game imebadilika. Siku hizi wadada wengi tuna rap, unajua eh?
Acha.
Sure.
Kweli mimi nakwambia, yani wadada wengi tuna flow. Yaani mtu akienda akishaipiga ngoma yake hapo, mtu unaenda nayo.
Tuseme wewe kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwenye mziki wa Tommy, kwenye hip hop game yake ambayo anaifanya?
Maki hapo
Uhalisia actually. Uhalisia, yani anaimba uhalisia, yani unajua kuna wale ambao wanafoka kwa sababu I have kufoka. Alafu kuna wale nafoka kwa sababu inabidi nifikishe ujumbe.
Okay.
Tommy anafoka ili afikishe ujumbe.
Yeah.
Jamani, msiache kusubscribe pamoja na kulike katika page yetu ya Lokoma TV ili uendelee kuwa mmoja kati ya sisi, uzidi kutufuatilia hapo na usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV.
You already know.
Hivi na kuna hii swali la kizushi.
Sure.
Kuna mahusiano gani kati ya nguo nyeusi na culture ya hip hop?
Naona hip hop.
Si nguo nyeusi?
Hapana, hapana.
Ngoja, hold. Kuna mahusiano gani?
Sidhani kama kuna mahusiano yoyote kati ya nguo nyeusi na hip hop. I don't think so.
Lakini ni utamaduni ambao umezoeleka wa kuvaa design ya mavazi hayo.
Of course, white, black and white ni mavazi ambayo yamezoeleka kwa utamaduni wa hip hop.
Yeah. So inawakilisha.
Yes, lakini
Ndio maana nimeuliza ina mahusiano.
kwa sababu siwezi kusema ina mahusiano moja kwa moja kwa sababu hata kwenye nguzo za hip hop hiyo black and white haipo.
Okay.
Hey, kumbe hip hop ina nguzo eh?
Yes. Of course ina
Kuna nguzo tano pale mdogo wangu. Wewe unafuatilia hip hop kweli wewe?
Azitaji
zimeweza kuongezeka.
Wewe.
Sasa mimi kama shabiki wa hip hop afu sijui hizo nguzo.
nguzo.
Sio mbaya.
Hizo
Naelewa.
Hizo nguzo tano ni zipi?
unajua kabla ya muziki kuwa hip hop, yani watu kuanza kuimba muziki ilikuwa, hip hop ilikuwa ni movement.
Yeah.
Unaelewa? Yani hii kuchana imekuja tu kwa baadaye yani.
Okay.
It's lifestyle.
Lakini hip hop lifestyle ni movement ambazo watu wanafanya.
Yeah.
Unaweza mtu haimbi lakini wachane, lakini still anaishi hip hop. Unaelewa?
Okay.
Yes.
That's
Kuna sababu ya mtu akikosa kujua hizo nguzo kuharibu kwenye hip hop, yani akawachani ile kama inavyotakiwa.
Sio lazima uwe na, iwe na, yani sio lazima uwe na hizo nguzo zote.
Ni zipi hizo sasa?
Unaelewa?
Hem, tutajie.
Atazitaja.
Yes. Mfano hip hop inawakilishwa na MC, lazima uwe MC, lazima kuwe kuna graffiti zile
Okay.
Graphics, kuchora chora zile paints.
kuna DJ lazima awepo, lazima
Okay.
Scratching, chuk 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 chuk.
kuna, kwa mfano kuna knowledge, yani maarifa ndani yake.
Okay.
Okay.
Kuna vingine vimeongezeka, street languages, street entrepreneurship, nani t-shirts zile za hip hop,
Yeah.
Naona hiyo anaifanya sana P Mawenge.
culture. Kuna
P Mawenge.
that's hip hop, ile ni hip hop kabisa.
Okay.
Kwa kuna freestyle ndani yake, mtindo huru ipo ndo kwenye nguzo za hip hop.
Nimependa nani ni Behits ndo amefanya production hii ama ni ngoma yako mpya?
Ya production ya no, so beats, ni Ringo Beats.
Kwa sababu gani nasema hivi, ukisikiliza touch ambazo zimefanyika humo ndani, nilikuwa naiwaza Tongwe Records.
Yeah. Sure.
Na kwa mtu ambaye akikusikiliza kwa haraka haraka, wengi wamekuwa wakifananisha aina ya mtindo ambao unaofanya na Roma Mkatoliki. Roma sasa hivi amekimbia, sijui yuko wapi mwenyewe Marekani, kwa sio amfanyeje.
Za chini chini anaimba
Yeah.
Sijui kwako huwa unaipokea comments kama hizo?
mapiano.
Of course napokea comments za watu kufananisha, unajua ilikuwepo yani.
Okay.
Hata brother zangu hawa watu wa tamaduni music, kuna zamani watu walishindwa kutofautisha kati ya Nikki, Stereo na One the Incredible.
Na
Lakini ukiwasikiliza ni watu ambao
hayo majina unanitajia Isaiah mpaka anasema
ukiwasikiliza kama mtu mwenye utamaduni na hip hop, ukiwasikiliza unaona utofauti, lakini kuna watu wengine wanashindwa kuwatofautisha.
Yeah. Okay.
Hivyo hivyo imekuja kuwa hata kwangu. Kuna watu wakinisikiliza mimi, hata 16 alikuwa ananiambia nikikusikiliza wewe nakumsikia kama Roma.
Yeah.
Kuna Bele ananiambia nikikusikiliza wewe naona kama namsikiza Disaster hivi.
Okay.
Unaelewa? Hiyo ipo yani.
Hivi hapo hapo Tommy, kwenye issue ya wewe kufananishwa na Roma. Unajionaje sasa hivi wewe ndo kwanza uelewi kuhusiana na hip hop, yani ndo unaitaka ile hip hop yenyewe, yani unaifanya ujali nini wala nini, alafu then mtu kama ambaye unafananishwa naye kama Roma sasa hivi anafanya mapiano.
Mimi kwangu haijawahi kuwa tatizo sababu ni biashara ya mtu, siwezi kuzungumzia biashara ya mtu mwingine.
Okay.
Watu wanafananisha sauti, watu wanafananisha the way unaandika, watu wanafananisha the way unavyo flow, unaelewa? Kwa hiyo ni mitazamo tu ya watu. Kwa hiyo watu mfano kama Roma, watu wanafananisha naye kwa sababu ya sauti. Sauti na the way una flow.
So nani, unajua hata huyo alivyonyonga hiyo instrumental, maana nikakwambia ina touch kama za Tongwe Records.
Tongwe.
Of course,
Na Roma ni moja kati ya watu ambao walifanya kazi na Tongwe Records kwa muda mrefu sana, kama sikosei, right?
Mara nyingi.
Yeah.
Of course, mtu ambaye anafanya naye production anaitwa Ringo Beats.
Okay.
Ringo Beats pia ni producer wa hip hop, completely hip hop, yani zile generation za kina Duke na kina Duke washapita pale Tongwe na vitu kama hivyo. Na Ringo alishafanya production za Roma ambazo zimeshatoka zamani, kama Mwanakondoo alifanya Roma na Stamina, alifanya yeye beats. Kwa hiyo ana touch zake ambazo zinafanania kama Tongwe lakini sio kama Tongwe.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya production naye, na ndio maana production ukizisikia unaona zina sound kama Tongwe, lakini sifanye Tongwe.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah, man.
That's nice. Tuko na Tommy Thomas.
Tommy, yeah.
Lolote lile unaweza ukatupia comment yako sasa hivi kupitia kwenye Lokoma Radio Online, ukawa ni moja kati ya marafiki zetu. Nitarudi kwenye swali moja alafu then tunaendelea.
Yeah, man.
Ili nimemuuliza moja kati ya vijana pia ambao wanakuja sasa hivi kwenye industry na wanafanya vizuri.
Sure.
Swali langu lilikuwa ni wiki 3 nyuma zilizopita. Naomba tena niulize wiki hii kwa sababu tunafanya na interview na watu ambao tamaduni zenu zinaendana.
Yeah. Sure.
Khaligraph Jones alitoa diss kwenye social media, especially kwenye Instagram, and then zikawa zinatambaa diss track kutoka kwa Wakenya ambao zina diss kuhusiana na kulala kwa muziki wa hip hop Tanzania.
Yeah. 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 Sure. Sure.
Yeah, uliona hiyo?
Yeah, niliona.
Na wewe ni mmoja kati ya vijana, sijui kwako unalionaje, unaweza kuzungumziaje hiyo kitu kwa Khaligraph?
Yeah. Of course hiyo ni kitu ambacho nimekiona. Mara ya kwanza wakati nilivyosikia na ile clip nilivyoisikia, mimi kiukweli niliipuuzia.
Kwa nini?
Niliipuuzia kwa sababu ile kauli ilikuwa haina mashiko. Yaani ili mtu akudiss back lazima kuwe na reason ya mtu kudiss back.
Okay.
Yaani lazima uniguse kwenye engo zangu fulani hivyo na okay, Sasa wewe unanigusa mimi, natakiwa ni diss back.
Okay.
Lakini Khaligraph alikuja tu akataki akasema labda nawapa task sijui challenge marapa Bongo, yani hakukuwa na reason ya kwa nini anawapa, yani alitupa jiwe gizani, unaelewa?
Okay.
Kwa hata mimi sikuweza kusema anatakiwa kujibiwa. Baadaye baada ya kutoa ile diss yake sasa, ule wimbo wake, kuna watu ambao wakawa wamemention mle kwenye ile diss yake kwamba wewe fulani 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 fulani.
Yeah.
Pale kuanzia pale kulikuwa na reason ya watu kudiss back.
Okay.
Kama umezungumzwa una reason ya kufanyaje kudiss back.
This back. Okay.
Baadaye tena nikaja kuona ilikuwa ni biashara ya watu. Yani watu walikuwa kwenye biashara yao, wanaelewa kazi yao, ilitengenezwa.
Au ilitengenezwa.
Kwa hiyo baadaye nilikuja kuconclude hivyo yani.
Okay.
Kwa the way hata namna ambavyo ile kitu ilivyoisha na nini, nilikuja kuona ni watu walikuwa wameplan biashara yao.
Yeah.
Lakini all in all, ili ni kudiss back, yani wewe lazima uni diss mimi au ufanye utoe line ambayo nahisi kabisa nikidefine mimi naona kwamba huyu ananilenga mimi. Kwa mfano this track ya P Mawenge kwa Nikki Mbishi, sijui kama ushawahi kuisikia.
Tukumbushie.
Nicki alitoa freestyle session yake. Ile freestyle session ndani yake alizungumzia vitu vingi, lakini ndani yake akazungumza kwamba kulikuwa kuna tamasha moja la Castle Unlock.
Yeah.
Kuna baadhi ya artists walichukuliwa na kwenda South Africa.
Yeah.
Ile ilivyotokea, kuna watu walienda kule wakapata exposure ya kukutana na baadhi ya artists kutoka South Africa, kina Cassper, of course.
Okay, Cassper Nyovest.
Ni kitu kizuri. Sasa baada kuna baadhi ya MC ambao hawakupata nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo watu wakaenda kule wakapiga piga picha na nini, unajua exposure, unakutana na watu hata mkaa meza moja na Cassper na nini, mna share materials nini, ni kitu kizuri.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya artist ambao hawakwenda, ambao mmoja wapo akiwa ni Nicki, akasema kwamba nyinyi baada ya kuomba featuring mnapiga picha na Cassper.
Okay.
Sio, unaelewa? Sasa walioenda ni wengi na waliopiga picha na Cassper ni wengi, unaelewa?
Picha na Cassper. Yeah. Yeah.
Kwa sababu moja kwa moja kama wewe ulienda na ni kweli ulipiga picha na picha, kwa ina maana ile dongo linakuhusu.
Na ukapiga naye picha.
Unaelewa vizuri? Kwa Nicki alidiswa tu MCs wote ambao walikuwa wameenda kule kupiga.
Picha na Cassper Nyovest.
Baada ya kuomba featuring ili muziki wako ende upate fans wapya, umesha kupiga picha.
Uende mbele. Naishia kupiga picha.
Kwa sasa ndipo Nicki, amini P aliporudi na kuzungumza kwamba wewe utakaona Tanzania kufanya ngoma na Cassper ni sawa na kufanya ngoma labda na mtu fulani tu, yani wa Magomeni au wapi, unajua lazima kuwa kuna reason ya kudiss back na kuonyesha kwamba hicho ninachokisema ndicho au hicho ninachokisema sicho.
Yeah, yeah.
Okay.
Okay.
Yes.
Kwa wewe hiyo, kwa situation hiyo wewe unahisi ni kweli wakina P Mawenge walizingua kwamba wameenda wamepiga picha tu alafu no featuring, au unahisi niki?
Au kwa mfano Tommy, ungepata nafasi ungepiga picha au ungeforce ili upate collab kama alivyo mind Nikki Mbishi?
Yeah. Yani picha inakuwa no, yani collab ni kitu kingine na picha ni kitu kingine.
I love that. Okay.
Yani mimi napotaka kufanya collab na wewe, kuna vitu vingi sana, sio tu watu wanaimba na mtu. Lazima watu wameshe wewe ni nani, wewe una profile gani, wewe utanipa
Yeah, sure.
Kuna faida gani nitapata?
nini, kuna faida gani, unaelewa? Kuna watu wengine wanaweza wakakuchaji hela, alafu kuna watu wengine wasikuchaji kabisa hela.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo collab sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria, na vile vile inaweza kuwa ni kitu rahisi kuliko watu wanavyofikiria. Inategemea tu na mazingira.
Very true. Very true.
Okay, kwa kumalizia nilikuwa nataka kujiuliza, Khaligraph katika maneno ambayo alijitapa kwamba wasanii wa Kenya yeye ana hela, tena rappers. Hivi unahisi kwa game ya Bongo hapa wasanii wa hip hop kweli tunapata hela hizo ambazo tofauti tunaona kama wasanii wa Bongo Flava wananunua magari, manyumba, wanajitapa, lakini kwa hip hop hatuoni, yani let's say hata kina Joh Makini, kina Fidi hapa wakisema bwana mimi na gari gani, au kwa sababu ndio mpo kwenye miiko ile nguzo tano zile kwamba no show off au ni sometime watu mnatuaminisha, mnatu inspire.
Yeah.
Ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Mimi nasema mziki wa Bongo Flava ni kama piramidi. Unajua piramidi ilivyokaa? Limekaa juu, limekaa hivi. Unaelewa? Wanaosemekana wana hela ni wachache sana kuliko wanaotaabika.
Okay.
Yaani walio chini wanaosota ni wengi. Achilia mbali hip hop, hata wasanii wanaoimba.
Yeah.
Ndio maana mimi mtu akiniambia unafanya hip hop utakufa maskini, naambia kuna wasanii wanaimba Na wanaimba sana, lakini yani hawako vile hata mimi ambavyo mimi nipo.
Mimi fikiria.
Si unanielewa?
That's right.
Hao wanaohamisha watu wanaoimba ndio wanapata hela. Wako wasanii kibao na wakali, lakini financially wako vibaya.
Very true. So,
Kwa hiyo ni dhana ambayo ilijengeka. Nakumbuka hata huu muziki hii Bongo Flava walikuwa wanaanza kufanya, walikuwa ni marappers.
Yeah.
Wote walikuwa wanafanya vizuri, walianza kina Prof, kina Sugu, kina Prof, wale HBC, TMK, wanaume walikuwa wanachana. Na leo wale mwanzo wote Chege alikuwa anachana, Juma alikuwa anaimba rap, Katuni alikuwa anachana, wote walikuwa wanachana.
Rayvanny leo tunamuona naimba alikuwa anachana.
Hapo katikati kuna siasa fulani iliingia, kuna watu, kuna wadau waliingia wakaaminisha watu vitu.
Yes. So kimasuala ya kibiashara.
Of course masuala ya kibiashara, kuna wadau ambao waliamini wana nguvu na wakaaminisha watu vitu na ikawa hivyo. Unaelewa?
Na ndo bado ile chain bado haijakatika, inaendelea mpaka leo.
Ile chain nasema ndio ilikuwa yani ndio mwanzo wa haya yote ambayo yanatokea mpaka sasa hivi. Ukiangalia South Africa, wasanii wa hip hop ndio wenye ambao financial wako vizuri.
Kwenye pesa. Very financially,
Hata
Marekani ambao financial wako vizuri.
yes, exactly.
Bongo Flava, yani hapa Tanzania pia ilitakiwa hivyo, lakini hapa katikati kuna watu walikuja waamsha, no, huo mziki wa kufoka foka huo ni mziki wa wauni.
Oh.
Unaelewa vizuri?
Sasa wewe unahisi
Kumbuka media ilikuwa inaweza kuchangia hata vita ya Hutu na Watusi.
Yeah.
Media ni kitu kikubwa sana. Media inaweza ikakuaminisha kwamba hiki ndicho na hiki si. Unaelewa vizuri?
Especially, oh, okay, yes.
Kuelewa watu wakaaminisha kwamba hip hop hawa wauni.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unaongelea wadau na media ndo walibadilisha huo upepo.
Lakini mimi
Ndio wadau wenyewe. Unaelewa?
Wadau wa muziki Tanzania.
nahisi Tommy Thomas wewe umebase sana kwenye kuaminishwa.
Yeah.
Kwa nini nyie wana hip hop msiwaaminishe watu kwamba hip hop ni tunaweza kuliko wana Bongo Flava? Kwa nini mmekubali Bongo Flava wazidi kwa kuaminisha watu?
Especially sasa hivi ni kumekuwa na digital platforms mbali na kutegemea radio ama television.
Mnaweza kama mliweza mara ya kwanza, kwa nini?
Tayari ishajengeka dhana. Unajua dhana ikishajengeka kwenye jamii kwa muda mrefu, inakuwa ni ngumu sana kuiondoa.
Inawezekana lakini kubadilika.
Though hip hop inabaki kuwa ni muziki mzuri, ingia kwenye show. Kuna wasanii wanaoimba leo, wakienda kwenye show wanageuka wasanii wa rap.
Exactly, ndo hicho nachofikiria.
Ninachoamini mimi, muziki wa hip hop una nguvu sana na ni muziki mzuri.
Na
Kwa mfano mzuri kwa Tommy Thomas.
Yeah.
Aliweza kushika ngoma yake Nafuu Wewe featuring Mr Blue.
Yeah.
Iliweza kushika namba 2 Trace Mziki.
Yeah. Yeah.
Unajua channel ya Trace Mziki eh?
Yes.
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwaje? Ulionga pesa? Kwa sababu kuna wasanii wengi tunasikia wanatoa pesa ili muziki track zao ziende kule. Au ilikuwaje? Yaani ilifanyaje ngoma ya Nafuu Wewe imefika pale?
Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Nadhani kabla hata kupeleka huko nilikuwa na wazo ambalo mimi sikuwa nahisi kama ni wazo kubwa yani.
Okay.
Nilikuwa nawaza natakiwa niende, natakiwa nitengeneze kitu ambacho ni tofauti. Yani mtu yeyote akisikiliza, unajua sasa hivi wasanii wamekuwa wengi. Yani mtu mpaka yani mtu achukue sekunde zake 5 akusikilize, umefanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Lazima kuwe kuna sababu ya mtu kumfanya hata akisikia wimbo wako asibadilishe radio au asi play next, unaelewa?
Sana.
Kwa hiyo kazi ilianzia kwenye instrumental, nitafuta kama Wamasai fulani, kacha fulani wa kacha na vitu kama hivyo. Hata the video ilikuwa ni ya kacha kacha. Lengo langu lilikuwa ni hilo, kutengeneza kitu fulani ambacho ni tofauti kidogo. Kwa hiyo
Okay.
So,
basi nikatoka tumeukamilisha ule mziki, nikaanza kuusambaza. Yani napotoa mziki mimi haijalishi unanijua au unijui. Yani mimi nitakupa tu, ukipiga poa, usipopiga nako ni sawa. Kwa mimi nimetuma hadi MTV, nimewatumia Sound City, nimetumia wapi, wapi, kokote ambapo nahisi kwamba na access ya wewe na access ya kufikisha jambo langu. Yeah, haijalishi utapiga au utapiga.
Safi sana.
So wakati unaiona hiyo video yako Trace Mziki, it was surprise kwako wewe mwenyewe pia?
Yeah, ili ni surprise sababu nilipigiwa tu simu na mtu afu ni mwanangu yuko Rombo huko. Pia na Kenya.
Eh bwana, nakuona huku.
Pia like, nakuona Trace muziki. Okay, sema okay.
We love hip hop and R&B.
Okay, so kwa sababu ya Mr Blue pale
Hapana, Mr Blue alikuwa pia hajafika Trace.
Kwa mara ya kwanza
ndio hicho nilikuwa najiuliza.
Kwa mara ya kwanza ngoma, yes,
Mr. Blue anachezwa Trace
So Blue
Trace, yes.
kupitia wewe.
Kwa sababu gani?
alikucheke.
Kwa sababu gani?
Eh?
Wasanii wa zamani kidogo, sio kama kwa nia mbaya au nafanyaje na disgrade, hapana. Wasanii wa zamani kidogo walikuwa wanafanya ngoma na wasanii wa sasa hivi ambao wamevuka mipaka.
Yeah.
Alafu wanawapa ngoma zao wale wasanii ambao wamevuka mipaka ambao ni wadogo kwao, kwa kuamini kwamba unajua wamevuka, wamefika mbali. Kwa hiyo collab yangu nampa aitupie kwenye YouTube yake, kila kitu, yani anampa ngoma ya bure.
I push. Yes.
No, no.
Kumbe nashangaa hapa kwa underground Tommy na Mr Blue, lakini ngoma imeenda kuplayiwa Trace.
Okay.
Kwa hiyo ninachoamini Katika kusambaza ngoma tu.
Ukiwa na afya hivyo ni bure na ndo kitu kikubwa, hivyo vingine vinakuwa ni anasa, unaelewa?
Ni bure. Yes. Yes.
Kwa hiyo viko vitu ambavyo hata chakula, vyakula vyenye afya, sijui mchicha, fungu ni 200 tu, pizza ni zaidi ya 10,000 na, lakini still vyenye afya, vile vyenye afya bei tu ya kawaida.
Yeah. 10K, 10,000 na kitu.
Ni kweli kabisa.
Unaelewa vizuri?
Yeah, sure. Kikubwa turidhike na kile ambacho tulipo nacho.
Yes man.
Thank you, thank you for your time and thank you for your knowledge.
Yes. Yeah. Sure.
Yeah, una akili sana.
Na ulisoma mpaka wapi uliniambia ulimaliza? Kuna kipindi ulikuwa unasoma
Yeah, nilikuwa nasoma, nilimaliza bachelor.
bachelor na
Yeah.
Wasanii wa hip hop wanasoma kinoma. Wasanii wa hip
unajua mimi ngoja mimi ninachokipenda ni mtu akiwa smart kichwani.
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
Sio kila siku tunawalisha ujinga.
Unaona wakina Nikki wa Pili wanatoka kwenye hip hop huko wanaingia
Kama hapa unajua tu yeah, hata hapa Tommy Thomas jinsi anavyoongea unaona kabisa huyu mtu sio kwamba ana
Yes, anakuwa nani, so it's kuna kid.
Yeah.
knowledge pia.
Yes, you understand.
Yeah.
So Tommy, ile pale kamera yako, waambie itambulishe ngoma yako mpya, mengine ya nasa, lakini pia waambie watakupata vipi mashabiki zako kwenye mitandao ya
Yeah. Yeah. Yeah.
Platform zake zote.
kijamii.
Yeah.
Sure, Tommy Thomas hapa, Kichwa Mtumba, Akili Special.
Yeah.
Ngoma yangu mpya inaitwa Mengine Anasa, Tommy Thomas featuring Dully Sykes and Songa, production ya Ringo Beats, mastering kwa Mona Gangster pale. Ni ngoma yangu mpya, ni nzuri, unaweza ukaenjoy ukaisikiliza, ina ladha za zamani. Pia sampling ya huu wimbo ni mwaka 1718 ya jamaa anaitwa Vivaldi.
Yeah. Ya nani ilikuwa? Vivaldi.
Ni sio
Ni Mtanzania?
No.
Mtanzania, ni Marekani.
Okay.
Alikuwa ni rapper.
1700. No, alikuwa wale watu wa orchestral, wale wa violin na vitu kama hivyo.
Jamaa yuko smart sana.
Akili nyingi.
That's nice.
Yeah.
Ndio tunahitaji vitu kama hivi. Sio kila
Yeah, kweli.
So ukisikiliza hiyo the instrumental
siku oh sijui.
Unapata ile.
unapata ile, ndo maana Dully ameipenda sana, na ni moja wimbo ambao umetusumbua sana. Dully ameongeza vocal zaidi ya mara 3.
Haiwezekani.
Yeah.
Alikuwa anataka kitu kizuri.
Yes, kitu kizuri. Na shout out pia tu wakazi facilitate, alipenda wimbo akafacilitate Dully afanye vitu, na so far anaendelea kusupport.
Yaani hata watu ambao wanafanya nao connection nini, watu fulani hivi wako smart.
Una akili.
Yeah. Kwenye media platform.
Yes.
Ya Instagram natumia Tommy Thomas underscore TZ, Twitter ni Kichwa Mtumba au Tommy Thomas, Facebook ni Tommy Thomas.
Tommy, unafanya na wasanii kidogo wa kitambo kidogo kwa sababu uaminike kwenye game, hawa wapya waoni hao. Wakina Dayo, wakina Mario hapa, wakina nani, wakina nani, wakina Kusa.
Naona
Mbona featuring tu wakina Blue, wakina Dully Sykes, wakina nani, nani, eh?
yani sijui inakuwaje, lakini
Sio kuna mshikaji mbele naye ni mshikaji wenu. Au kama wa kitambo. Lakini si ndo brothers zako na
Kuna new generation sasa.
kikweli mimi na roll na watu ambao wako real, na nimejikuta kampani yangu imekuwa ni ya wale legend, watu fulani wa hip hop, na inakuwa ni rahisi mimi vitu vyangu mimi sipatagi nguvu sana kufanya hizi collab. Mimi siamini.
Okay.
Mfano kama hii Mengine Anasa, Dully alikuta tu studio.
Yeye mwenyewe akaomba.
Alikuwa na production na wakazi kwenye albamu yao Beberu. Akaja studio, anaingia tu mlangoni anasikia Songa anamaliza verse. Akasema hii wimbo mkali wa nani huu?
Afu hizi zinatokeaga mara nyingi,
Ita pale.
Sana.
unakuta wasanii wengi wanasema niliingia tu studio nikakuta inapigwa
Yeah.
It's a blessing.
nikaipenda.
Yes.
Unamuita Tommy Thomas.
Yes.
Yes.
Tommy Thomas akili nyingi, mtu smart.
Yeah.
And this is the package kutoka hapa Lokoma Radio Online, lakini pia Lokoma TV unatufuatilia kutoka hapo YouTube channel yetu.
Kichwa Mtumba.
Usisahau kusubscribe pamoja na kulike, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu as Lokoma TV. Hii hapa ni timu ya The Package, tulikamilika vizuri sana.
Yeah.
Mimi hapa Teresia Patrick, Vanessa Kankomi, Teddy Nana, lakini Instagram unaweza kunipata kama Miss Teddy Patrick. Nilikuwa na Loy Instagram as
Yeah. Aloy Sazia, Aloy Sazia.
Twitch.
TWITCH_Jeff.